Habari, kwa majina naitwa Festo Sidon. Karibu kwenye session ya leo ya masoko ya kidigitali iliyoandaliwa na LPDigitalTanzania. Kwanza kabisa nataka tujue nini maana ya masoko ya kidigitali. Masoko ya kidigitali ni kutumia digitali au digital au internet kwa ajili ya kuuza bidhaa yako au service yako. Kwa kuwa ulimwengu wa sasa hivi umemove sana kwenye upande wa kidigitali au kwa kutumia sana mitandaoni, hivyo tuna encourage sana watu watumie mitandao ya kijamii au watumie internet kwa ajili ya kuuza au kupromote service na huduma zao. Kwa nini tuna encourage watu wajifunze sana digital marketing au waweze kutumia huduma ya digital marketing kwa ajili ya kuuza service zao au kupromote product zao au huduma zao mbalimbali wanazoziuza katika jamii? Cha kwanza kabisa, digital marketing au masoko ya kimitandao kujifunza kwake ni rahisi. Ni rahisi sana kwa sababu resources za kujifunza digital marketing zinapatikana kwa urahisi sana. Zipo mitandaoni unazipata na ni rahisi kuzipata, na zingine nyingi ni bure kuzipata. Pia ya pili, mtu unakuwa na option ya kufanya kazi nyingi kutokana na ujuzi wako wa kidigitali. Unaweza ukawa mtu wa kumanage mitandao ya kijamii, ukawa unapata hela au ukawa una analyze data za kampuni mbalimbali kwenye upande wa marketing. Na pia kitu kingine, kwa nini inabidi tujifunze digital marketing? Kwa sababu itakurahisishia hata wewe kuanzisha biashara yako katika ulimwengu huu wa kidigitali. Ni rahisi sana kuanza kufanya biashara yako ya sasa hivi au kukuza brand yako ukiwa unatumia mitandao ya kijamii au ukiwa unatumia mitandao ili kuweza kuikuza au kuipromote brand yako ifike mbali zaidi. Ndio hivyo. Sasa nani inabidi ajifunze digital marketing? Nani ajifunze kuuza kwa kutumia mitandao au kutumia digitali? Watu wa kwanza kabisa ambao tunawa encourage wajifunze digital marketing ni wale ambao marketing professionals, watu ambao tayari wako kwenye industry ya marketing, tayari wenyewe ni marketing managers kwenye makampuni mbalimbali wanafanya marketing. Tuna encourage sana wa move kutoka kwenye njia walizokuwa wanazitumia mwanzo kufanya marketing waje kwenye ulimwengu wa kidigitali ili waweze kutunza career zao. So maisha yanabadilika kadri ya mitandao inavyozidi kukua na behavior mbalimbali za watu kununua vitu au kupokea vitu huwa zinabadilika. Kwa hiyo tuna encourage sana marketing professionals waweze kutumia nini? Waweze kutumia mitandao kwa ajili ya kuuza biashara zao au services zao. Pia kwa nini tuna encourage watu wengine tunawataka wajifunze sana hizi mambo ya mitandao, mambo ya kuuza kwa mitandao ni business owners. Ili biashara yako iweze kukua zaidi au iweze kufika mbali zaidi na iweze kufikia watu wengi zaidi, tuna encourage watu watumie digital method au njia za kidigitali kwa ajili ya kukuza biashara zao. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sasa hivi wanatumia sana mitandao au njia nyingi za kidigitali ndo zinakuwa zinatumika sana ili watu waweze kupata services na product mbalimbali. Watu wengine tuna encourage sana wajifunze digital marketing ni IT professionals. Mtu yote ambaye yupo kwenye ulimwengu wa IT, ili aweze kuuza product yake ya KIT, tunam-encourage sana atumie njia za kidigitali kwa sababu vitu vingi vya KIT vinapatikana kwa njia za kidigitali. Mtu anatengeneza mobile application yake au website yoyote, ili iweze kupatikana lazima ipatikane kwa njia ya nini? Ya simu au kompyuta. Kwa hiyo tunamshauri sana ili aweze kuiuza hiyo website yake au application yake, tunamshauri sana atumie nini? Masoko ya kidigitali. Kabla tujaendelea mbali zaidi, tuomba tuongelee kidogo kuhusiana na marketing. Kidogo kiufupi tunaongelea kidogo marketing ili tujue, ili tusimchanganye sana mtu yoyote ambaye anasikia digital marketing au masoko ya kimitandao asije akapata shida kuanza kujifunza kwa sababu ya neno lilivyo. Ila all in all ni marketing, yani ni kuuza kitu kwa njia ya kimitandao. Marketing ni nini? Marketing ni activities, au tunasema ni njia ambayo mtu anatumia kuuza bidhaa yake, anaipromote ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi na aweze kuiuza. Kwenye marketing, most marketing inafanya vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza inabidi i-capture attention ya watu. Kwamba mtu ukiwa na product yako, ukiwa unaifanyia marketing, kitu kikubwa ambacho inabidi ifanye iweze kushika attention ya watu ili waweze kuijua hiyo bidhaa yake. Ndio hivyo. Kitu cha pili, pia inaelimisha watu. Marketing yoyote inabidi ielimishe watu kutokana na product unayoiuza au na service unayoitoa au huduma unayoitoa. Kitu cha tatu, iweze kufanya nini? Kufanya conversion au iweze kuwabadilisha Wale watu ambao wanasikiliza product yako au wanaiona huduma yako au bidhaa yako unayoitoa waweze kuwa wateja wako. Hiyo ndo basics ya nini? Ya marketing. Sasa kutoka huko sasa kulikuwa kuna zamani zilikuwa na njia nyingi sana zinatumika kwa ajili ya kufanya marketing. Hizo zote ni za zamani, tulikuwa tunaziita traditional marketing. Watu walikuwa wanatumia magazeti, walikuwa wanatumia TV, walikuwa wanatumia radios, walikuwa wanatumia mabango ambayo yanaitwa billboard huko mitaani kwa ajili ya kutangaza brand zao au kutangaza product zao na services zao. Sasa siku hizi kwa kuwa matumizi ya internet yamekuwa makubwa zaidi, kwa hiyo tunatumia digital marketing ili tuweze kuuza bidhaa yetu kwa urahisi zaidi. Uchunguzi uliofanyika kwa mwaka 2022, hususan zaidi ya Watanzania milioni 31 wanatumia mitandao au wanatumia internet. Katika hao milioni 31, zaidi ya Watanzania milioni 15 wanatumia social media au mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter na mitandao mingine. Kwa ujumla wao ni zaidi ya milioni 15. Sasa kuna faida gani za kutumia masoko ya kidigitali au digital marketing? Kitu cha kwanza, ukiwa unatumia digital marketing inaweza ni rahisi kutarget wateja wako, kwa sababu digital marketing ni njia pekee ya kibiashara ambayo inakusaidia wewe kuweza kuwajua wateja wako, kwa kuwa kama una Instagram profile ya product yako au bidhaa yako, wale watakao kuwa wanakufollow wewe, ina maana wako interested na biashara yako unayoifanya. Kwa hiyo unapokuwa unapoposti tangazo lako, unawatarget hao wateja wako ambao wamekufollow au wanaifuatilia page yako. Kwa hiyo it's very target specific. Pia kingine ni cost effective. Unapotangaza biashara yako kwa njia za kidijitali, cost yake ni ndogo sana, tofauti na ukiwa unaweka mabango njiani au ukiwa unatumia TV au redio kutangaza biashara zako. Pia hii digital marketing au masoko ya kidigitali yenyewe ni cost, ni global reach, inawafikia watu wengi zaidi duniani, sababu Instagram inatumia almost na watu wengi duniani, almost dunia nzima. Instagram imefika dunia nzima. Kwa hiyo ukiwa unatangaza, ukiwa unaweka product yako kule, ukiwa na service yako yoyote ipo kule, ukiweza kuifanyia promotion vizuri, inawafikia almost watu dunia nzima. Alafu pia digital marketing yenyewe ni 24/7 scheme, haina usiku wala mchana. Kwa hiyo unapokuwa unapotangaza bidhaa yako yenyewe inakuwa inafanya kazi masaa 24 kwa siku. Kwa mfano ukiwa unatangaza tangazo lako kwa TV, labda umeliweka kwenye kipindi husika, labda hicho kipindi kinakuwa kinafanyika asubuhi tu, kwa hiyo tangazo lako linakuwa linatangazwa asubuhi tu au mchana tu au jioni tu. Ila ukiwa unatumia njia za kidigitali, tangazo lako linakaa masaa 24 online. Sasa kabla tujaenda mbali zaidi, nataka tujifunze types of digital marketing au aina za masoko ya kidigitali, sehemu ambazo mtu unaweza ukauza bidhaa yako au product yako. Aina ya kwanza kabisa tunaita SEO. Kirefu chake ni Search Engine Optimization. Search Engine Optimization. Hiyo ndo aina ya kwanza ambayo nitaielezea kwa urefu zaidi kwa kadri tutakapozidi kuiendelea. Aina ya pili ni email marketing. Aina ya tatu ni social media marketing. Aina ya nne ni content marketing. Aina ya tano ni influencer marketing. Zipo aina nyingi ila zote zimekuwa zimefungwa kwenye hizi aina tano za digital marketing nilizozitamka. Tuanze na aina ya kwanza. Okay, search engine. Search engine ni platform au software ambayo inamsaidia mtu kuingiza keyword ya kitu ambacho ya neno ambalo alikuwa analitafuta, anataka ajue maana yake ili liweze kumpa majibu ya hilo neno alilokuwa analitafuta. Labda mtu alikuwa anatafuta sehemu au maana ya neno fulani au hicho kitu akijue kwa undani zaidi. Mostly tunatumia Google au Microsoft Bing, tunaingiza mule ile keyword yetu yenyewe inatupa matokeo au maana ile neno tulikuwa tunaitafuta. Search engine zipo nyingi, ila inayotumika sana duniani ni Google. Kuna Google, kuna Microsoft Bing na kuna Yahoo. Huku ndiko sehemu ambazo watu wengi wakiwa wanataka wajue maana ya neno fulani au location fulani iko sehemu gani duniani, mara nyingi tunatumia Google. Unaingiza kule, yenyewe ndio inakudirect na inakupa information zote kuhusiana na hiyo keyword yako uliyoingiza. Tunapokuja kwenye search engine optimization ni nini?
Ni kufanya, hii inawahusu sana watu ambao wanamiliki website au tovuti, kuzifanya zile website zao ziweze kuonekana kwa urahisi zaidi kwenye hizo nini, kwenye hizo platform au kwenye hizo software, ili mtu akiwa anaingiza keyword fulani, kama website yake ndio ilihusika kuandika maana ya hiyo content, iweze kuonekana kwa urahisi zaidi, ili iweze kumsaidia biashara yake au bidhaa yake yoyote iweze kuonekana kwa urahisi zaidi, au kama kuna service ana offer, kama keyword ambayo mtu anaingiza kwenye ile searching engine, basi website yake iweze kuonekana kwa urahisi zaidi. Sasa search engine, kwenye search engine optimization tunaongelea sana function tatu. Hizo ndo kubwa ambazo search, ili uweze kupromote website yako kule kwenye hizo searching engine. Kwenye search engine optimization kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo inabidi hizo search engine zifanye. Kitu cha kwanza inafanya crawling. Ukiwa umeiweka website yako kwenye searching engine yoyote, ukiwa umeiweka Google au Microsoft Bing au Yahoo, kitu cha kwanza hizo platform inachokifanya inafanya crawling. Yani ni kama kuna robots ambao wanakusanya na wanaisoma content ya website yako yote. Wanaisoma content yako yote. Baada ya kuisoma, kuna function ya pili ambayo inaifanya inaitwa indexing. Kwenye indexing, baada ya content yako yote tayari kuwa ishasomwa, inakuwa indexed kwenye database za Google, inakuwa zinahifadhiwa kule. Baada ya hapo inairank, ambayo ni function ya tatu kubwa ambayo tunaita nini? Ranking. Baada ya hapo inairank. Inairank kivipi ili iweze kuonekana kwa urahisi zaidi kwenye zile searching engine zetu tunazifanyia ranking. Kwa mfano, website yako itakuwa labda ni namba 1, ni namba 2, na content fulani ndio itakuwa imepangiliwa namba 1, namba 2, kutegemeana na jinsi ulivyoiweka wewe. Hizo ndo function tatu kubwa ambazo search engine ndo zinazifanya.